Baada ya Vanessa Mdee kutangaza kuachana kimziki, msanii mwingine pia atangaza kustafu mziki. Ni maneno mengi sana amesemwa. Usiache kusubscribe MbeyaYetuOnlineTV ambaye bado hujasubscribe, kuwa mwanafamilia na uzidi kuendelea kutufuatilia kila itwapo leo. Pia follow page yetu ya Mbeya Yetu TZ pale Instagram. Naitwa Daniel Mbangala na Ida D Brave, Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Karibu D Brave Entertainment. DJ na ni mwandishi wa nyimbo na mtayarishaji wa mziki nchini Marekani, DJ Khaled mwenye miaka 45 ametangaza nia ya kustaafu kufanya shughuli za mziki huku akitaka kuwa kama Jay-Z au Michael Jordan kwenye upande wa mchezo wa NBA. Akitangaza nia hiyo kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram, DJ Khaled ameeleza kwa kuandika, "Ningeweza kustaafu kama walivyofanya Jay-Z na Michael Jordan, walivyofanya muda wowote ambao ningetaka. Naweza kustaafu leo na kufurahia yale yote niliyoyatimiza na kuendelea kupokea baraka na upendo zaidi. Nina shauku ya kushare baraka nyingi, kushawishi na kuwahamisha vijana wengine wengi kwenye ulimwengu huu. Najihisi kama Jay-Z na Michael Jordan," aliongeza katika mtandao wake wa Instagram wa kijamii pale DJ Khaled. Lakini DJ Khaled alianza kazi ya mziki rasmi mwaka 2006 baada ya kuachia albamu yake ya kwanza, na amefanya kazi na wasanii wakubwa Marekani na duniani kwa ujumla kama Birdman, Lil Wayne, Jay-Z, Drake, Nicki Minaj, Rihanna, Chris Brown, Justin Bieber, Quavo, Meek Mill, Cardi B na wengine wengi sana, huku vijana kiwaibua kila itwapo leo. Yaani kiufupi kwamba tuseme kwamba anatamani kufata zile nyayo za wasanii wakubwa kama kina Jay-Z. Tunavyojua saizi Jay-Z hajishughulishi sana na mziki, na ndio maana unakuta kuna michezo yake ameanzisha ya spoti, NB Sport na vitu vingi sana amevianzisha Jay-Z, kwamba saizi anapumzika kimziki, yani analesti maisha yake, lakini akiwa ni moja msanii tajiri zaidi Ulaya kule Marekani, ambapo katika orodha ya mwisho yeye ndo alikuwa anaonekana ndio top namba 1, huku namba 2 akishika Dr. Dre, huku namba 3 akishika mkali P Diddy, ambaye P Diddy ameongoza kwa mfululizo wa miaka takribani 4 akishika top 1 kuwa mwanamuziki tajiri zaidi duniani. Hii yote inaonekana kwamba pia DJ Khaled kwa umri wake mdogo kabisa miaka 45 angetamani kufanya hivyo kama walivyofanya kina Jay-Z, lakini wakina Michael Jordan, kwa sababu Michael Jordan ameweza kutangaza nguo zake nyingi sana kwenye upande wa mavazi, viatu, cap, bracelet, saa, yani na vitu vingi sana. Na inaonekana Michael Jordan pamoja na Jay-Z ni watu ambao wengi wanawatamani kuishi maisha wanayoyaishi kwa sasa, kwa sababu ni maisha wanaishi, ni maisha ya kitajiri na ya kifahari, japokuwa michezo au kile kilichowapelekea kuwa na ufahari, kilichowapelekea kuwa na umaarufu, kilichowapelekea wao kujulikana duniani ulimwenguni kote, hawakifanyii kazi tena. Wamebaki kusapoti vipaji vinavyokuja, wamebaki kusapoti vitu ambavyo vinaendelea kuwepo. Kama DJ Khaled alivyoandika kwenye quote moja, ni kurejeshe au nikukumbushe, anakuambia ningeweza kustafu kama walivyofanya Jay-Z na Michael Jordan, walivyofanya muda wote ambao ningetaka. Naweza kustafu leo na kufurahia yale yote niliyotimiza na kuendelea kupokea baraka na upendo zaidi. Lakini nina shauku ya kushare baraka nyingi, kushawishi na kuhamasisha vijana wengine wengi kwenye ulimwengu huu. Najihisi kama Jay-Z na Michael Jordan. Kwa hiyo kwa upande wake ameamua kukaa kuendelea kuwasupport vijana na kuwashawishi kuendelea kusongesha mbele gurudumu la mziki na mambo mengine hayo. Tafadhali endelea kukaa pamoja nasi kila siku, mwanafamilia wetu wa nguvu. Kama hujasubscribe, please subscribe, bonyeza alama ya kengele, utakuwa mwanafamilia. Bila kusahau Instagram tunatumia Mbeya Yetu TZ. Usisahau kunifollow Facebook, Twitter pamoja na Instagram kwa jina la Naida D Brave. Daniel Mbangala for me, I for you, back. Enjoy.